Habari, naomba niwape taarifa ya kukamatwa mtuhumiwa mmoja ambaye anajihusisha na madawa kulevya. Mnamo tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2020 majira saa 11 na dakika 45 huko katika forodha mpakani mwa Tanzania na Msumbiji maarufu kwa jina la Mkenda na Kawale Boda, wilaya Songea vijijini mkoa wa Ruvuma, askari jeshi la polisi wakishirikiana na maafisa wa uhamiaji walifanikiwa kumkamata mtuhumiwa anaitwa Saidi Adamu Hija. Huyu ana miaka 22, ni Mdigo, ni mfanyabiashara ambaye alikuwa na pasipoti yake ndio hii hapa, ambaye ina namba AB 443458, mkazi wa Temeke. Askari hao baada ya kuwa amefika pale kwa ajili ya kupekuliwa, alikuwa ana kabegi, wakakajengea mashaka. Katika kupekua akakuta mtuhumiwa amebeba pakiti 12 za madawa yenye uzito wa kilo 1.846, pakiti 12. Mbinu alizotumia ni kuziweka katika, mtaona amefunua viatu na humo ndani ameweka hizi dawa za kulevya. Mtaona kwenye viatu vyote ambavyo viko hapa, hizi ndio dawa za kulevya, ziko pakiti 12. Kwa hiyo utaona viatu vyote ambavyo viko hapa imekuwa hivi. Ametumia mbinu hii, tuliweza kufumua na kukuta madawa kulevya ambayo yako mengi tu katika hivi viatu vyote. Haya yote ni madawa kulevya ambayo mnaona ambayo alikuwa ametumia kuyaficha katika paketi, jumla ni 12. Viatu hivi vyote unavyoviona vimejaa madawa kulevya. Mnaweza mkaona viatu mbalimbali pia mbalimbali alizokuwa nazo alikuwa amebeba na ameshona. Kwa hiyo jeshi letu la polisi baada ya kupekua, na begi aliyotumia kubebea ni hili hapa, ambayo alikuwa ni begi la mgongoni. Na huyo mtuhumiwa baada ya kuhojiwa akakiri kwamba ni mkazi wa Temeke na alikuwa anapeleka kule hizo dawa za kulevya kwa ajili ya kuuza kule Temeke. Eneo maalum nalihifadhi kwa sababu wenzetu wanaendelea kufuatilia kule kuweza kuona huu mtandao. Kwa hiyo nitoe onyo kwa mtu yeyote anayekuja mkoa wa Ruvuma au kupitia katika kipenyo cha mkoa wa Ruvuma, hawezi kuvuka salama, kwa sababu vyombo vya ulinzi na usalama mipakani tumejipanga kuhakikisha kwamba tunakamata mtu yeyote anayevunja sheria, ikiwa ni pamoja na madawa ya kulevya. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru wananchi, taasisi mbalimbali ambazo tulishirikiana kuhakikisha watuhumiwa wanakamatwa, na tunafuatilia kule ambapo alikuwa ametoka kule kwa nchi ya wenzetu jirani ya Msumbiji ambako ametoka, ili tuweze kujua huyo anayedili na haya madawa, tuweze kukomesha hii biashara ya madawa kulevya.